Ubora wa jambo lolote lile hutokana na mazingira yaliyo salama. Ukiyatunza mazingira umetengeneza njia ya ubora kutokea, lakini ukiharibu mazingira unakuwa umeharibu njia ya ubora wa lolote kutokea. Leo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2024, mabalozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zilizoko ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma ikiwemo UDOSO CI, UDOSO Sol, UDOSO Kobe, Escudom, Empowerment Bridge Foundation, Roots and Shoots pamoja na UDOM Disaster Management Association kwa pamoja wameungana na kufanya usafi katika ndaki ya biashara na uchumi, Shule Kuu ya Sheria pamoja na taasisi ya lugha na tamaduni za Kichina.
Leo tuna furaha sana kwa kuweza kukamilisha zoezi hili la usafi wa mazingira ambalo lilikuwa na jina la UDOM Ambassadors Environment Sanitation Symposium, ambapo tumefanya usafi wa mazingira ya nje, lakini pia usafi wa mazingira ya ndani, ikiwa na maana ndani ya hostel, ndani ya blocks, kusafisha mazingira mbalimbali.
Tumefurahi sana sisi kama members wa Empowerment Bridge Foundation kualikwa hapa na UDOM Ambassadors. We should just remember that cleanliness is our responsibility to health, unity and progress. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote kuhakikisha mazingira masafi. Thank you so much, na pia tusisahau kuweza kuhakikisha mazingira yetu yanakaa masafi. I'm just from saying, if not here then where? If not you then who? And if not now then when? Kwa hiyo kila mmoja akishe hivi sasa tunafanya usafi kwa mazingira yetu yawe bora. Asante.
Sisi kama Roots and Shoots tumefurahia mwaliko huu wa kuungana na UDOM Ambassadors kufanya usafi maeneo ya blocks. Pia ni washauri wanafunzi wenzangu tuendelee kutunza mazingira, kwa sababu tunapotunza mazingira tunapata manufaa zaidi ya kile tunachoona katika mazingira.
Faida kubwa ni kwamba tumeweza kufanya usafi kwenye maeneo mengi, na kama tunavyofahamu kwamba mazingira ni lazima yawe safi. Tumeshiriki usafi wa ndani, usafi wa nje, tumetembea katika maeneo mengi, hasa katika eneo hili la Humanities siku ya leo. Kwa hiyo faida kubwa ipo kwamba mazingira yanakuwa safi na tunajiepusha na magonjwa mbalimbali ya milipuko.
Tunahamasisha watu wafanye kama ni utamaduni wa kila siku, lisiwe tu lisiishie leo, ila uwe ni utamaduni wetu kusafisha mazingira, kwa sababu usafi wa mazingira unazuia mambo mbalimbali, mfano maafa yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Nimeenjoy sana na kuna faida nyingi sana za kufanya usafi ambao tumeufanya siku ya leo. Moja kati ya faida ni kuepuka magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakawa stahiki, mfano kipindupindu. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa ujio huu, lakini kwa ushiriki wa usafi siku ya leo. Asante sana.
Ningependa nitoe wito kwa wanafunzi wenzetu ambao wako Chuo Kikuu cha Dodoma kuendeleza usafi wa mazingira, kwani usafi wa mazingira ni jukumu la kwetu sisi kwanza kabla watu wengine wowote, maana waathirika zaidi wa mazingira yakiwa machafu ni sisi wenyewe. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma kuendelea kudumisha utamaduni huu wa kuendelea kufanya usafi na kuweka mazingira ya Chuo Kikuu cha Dodoma kuendelea kuwa safi. Na kipekee zaidi nizidi kuwashukuru UDOM Ambassador katika kuendelea kufanya mazingira ya Chuo chetu Kikuu cha Dodoma kuwa ni mahali safi na salama kwa ajili kwa kujifunzia.
UDOM Ambassadors, acha alama! Na hii ni miongoni mwa namna ya kuacha alama. Unasubiri nini kujiunga na UDOM Ambassadors ili uwe miongoni mwa wale watakaoiacha alama isiyosahaulika ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma? Langu jina ni Robert Mauya, mpaka wakati mwingine. Bye bye.